Tumepata nafasi hiyo, basi ningependa ili kwamba tuweze kubarikiwa pamoja katika neno lake. Kwa hivyo karibuni sana tunapoenda kusikia Mungu akisema pamoja nasi, na naomba utanisomea ili tuende kwa haraka. Na naomba niseme ya kwamba topic ya mchana wa leo inaitwa pambano kuu. Ati inaitwaje?
Pambano kuu.
Tuseme wote pambano Pambano kuu.
Pambano kuu.
Tuko katika pambano kuu na watu wengi wana habari, na iwe unaenda kanisa uendi kanisa, iwe wewe ni mtu wa imani si mtu wa imani, iwe ni mtu wa dini si mtu wa dini, uko katika pambano hilo. Lakini katika mapambano makuu ama pambano kuu, ni aidha huo upande wa shetani ama huo upande wa Mungu. Kwa hivyo leo nataka tuweze kuangalia maandiko na tuweze kutambua, je, inawezekana unaweza kuwa uko katika upande wa shetani katika pambano kuu ama katika vita kuu za mwisho duniani. Inawezekana uko upande wa Mungu katika vita hivi, maana maandiko yanatuonyesha ya kwamba tuko katika pambano. Na vita hizi kuu zilianza wapi? Mapambano haya yalianza wapi? Sasa msomaji, naomba unipatie kwenye kitabu ni kile cha Ufunuo 12 na mstari wake kuanzia wa 7. Ufunuo 12 na mstari wake ni wa 7. Maandiko yanatuambia hivi, kulikuwa naam, Vita hii ilianza mbinguni.
Nitasoma. Kulikuwa na vita mbinguni.
Kwa hivyo maandiko yanasema kulikuwa na vita wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni, ndiyo.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli ni anayefanana na Mungu, na huyo si mwingine bila Yesu, ila ni Yesu. Kwa hivyo Yesu ndiye Mikaeli mkuu. Maandiko yanasema Mikaeli mkuu pamoja na malaika zake. Hata ukisoma Danieli 12 mstari wake na wa kwanza, maandiko yanasema huyu Mikaeli mkuu, jemedari mkuu, atasimama, anayeusimama upande wa wana watu wa Mungu. Alafu taabu inaingia duniani. Kwa hivyo wapendwa, tunaambiwa ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake. Kumbe Mikaeli ambaye ni Yesu ana malaika zake. Anipe habari msomaji.
Akapigana na yule joka.
Akapigana na yule njoka.
Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake.
Yule njoka akawa pia na malaika zake akapigana. Kwa hivyo hapa kuna Mikaeli ambaye ni Yesu ana malaika zake upande mmoja, na pia kuna njoka aliye na malaika zake upande mwingine. Soma tusikie msomaji.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena.
Joka pamoja na malaika zake hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Ina maana ya kwamba walikuwa wapi? Mbinguni. Walikuwa mbinguni. Joka pamoja na malaika zake walipokuwa wanapigana na Mikaeli na malaika zake, yule njoka hakushinda pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Maandiko yanaendelea kusema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule njoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, pamoja na malaika zake wakatupwa pamoja na yeye. Kwa hivyo njoka Shetani alitupwa pamoja na nani? Na malaika zake. Kumbe kuna malaika waliotupa kutoka mbinguni pamoja na nani? Na njoka Shetani. Kwa hivyo Shetani kumbe alikuwa na malaika zake aliyotupa pamoja nao, aliyetupa pamoja nao baada ya vita kufanyika wapi? Mbinguni. Na ndio maana Yesu akawa anasema hivi kwenye kitabu ni kile cha Luka, msomaji, 10 na mstari wake, kitabu ni cha Luka 10, na mwenye anafika kwa haraka na anaweza soma vizuri anisomee tafadhali.
Kitabu gani? Kitabu
Luka 10 na mstari wake kuanzia mstari wake ni ule wa 17.
10, 10, 10.
Yesu akawa ametuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri na akawaangiza hata wakemee mapepo kwa jina lake, lakini wakarudi wakifurahi. Alafu sikia vile Yesu aliwaambia,
Kitabu cha Luka 10:17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
na iseme, wale 70 waliotumwa na Yesu walirudi kwa furaha.
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii
Wanasemaje? Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
kwa jina lako.
Nipe habari msomaji.
Mstari wa 18 inasema, akawaambia,
Ni naiseme. Akawaambia nini?
Nilimuona Shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni Kama umeme. Kwa hivyo ina maana ya kwamba shetani akiwa na malaika zake alianguka kutoka wapi?
Mbinguni.
Na Yesu alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa hata kabla shetani kutupa kutoka wapi?
umeme. Mbinguni.
Alikuwa. Kuna watu wanafikiria kwamba Yesu ni wakati anazaliwa na Mariamu ndiyo Yesu anaonekana. Yesu alikuwa hata kabla shetani kuanguka kutoka mbinguni. Kwa hivyo vita zilianza mbinguni, na Yesu anasema nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na anasema ya kwamba watu wasifurahi kwa vile pepo wanawatii, lakini tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Maana leo inawezekana watu wawe wanatoa pepo, lakini mwisho wake hawataenda mbinguni na majina yao hatakuwa mbinguni. Kwa maana ukisoma kitabu cha Mathayo 7 na mstari wake kuanzia 21, maandiko anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Inasema
Endelea na mahali tumefika tayari.
Kitabu cha Mathayo 7:21.
Endelea 22 hapo.
Wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
hata kufanyika unabii kwa jina
hatukufanya unabii kwa jina lako, ndiyo, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi.
lako, na kwa jina lako kutoa na kwa jina lako kufanya miujiza
Kwa hivyo kwa jina la Yesu walitoa nini?
Pepo.
Kwa jina la Yesu walifanya nini?
Unabii.
Walifanya unabii, na kwa jina la Yesu walifanya miujiza. Nipe habari msomaji.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema ndipo nitawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu muliolaaniwa.
ondokeni kwangu,
Ndiyo, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ninyi mtendao maovu.
Ina maana ya kwamba kuna wale ambao watakuwa wanafanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini wanatenda nini? Wanatenda maovu. Na hivyo watu wa Mungu, ina maana ya kwamba Yesu anaeleza vita hii vile ilivyo, mapambano haya jinsi yalivyo, na je, tunafaa kwa upande gani katika vita hivi? Maana shetani alianzisha vita mbinguni, vita ikawa mbinguni, ikaanza kati ya Yesu na shetani ambaye ameitwa njoka, kati ya malaika wa mbinguni, malaika ambao alikuwa upande wa Yesu na malaika ambao alikuwa upande wa nani? Wa shetani. Nao malaika walikuwa upande wa shetani ndio wanaitwa mapepo. Ati wanaitwaje? Mapepo. Pia wanaitwa mashetani. Maandiko yanasema kwenye kitabu ni kile cha Petro wa kwanza 5 na mstari wake ni wa 8. Petro wa kwanza 5 na mstari wa 8. Nipe habari msomaji.
Mstari wa 8 inasema, Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu
Barikiwa. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye
kama simba kuzunguka zunguka akitafuta mtu
anazunguka zunguka akitafuta mtu ili afanye nini?
Ammeze.
Ammeze. Kwa hivyo tujihadhari sana, tusije tukawa miongoni mwa wale ambao watamezwa na shetani. Tusije tukawa miongoni mwa wale ambao watamezwa na nani? Na shetani, Ibilisi. Maana anatafuta mtu ambaye ni wa kumeza. Shetani alikuwa na ajenda gani ili afukuzwe kutoka mbinguni? Shetani alikuwa na ajenda gani? Kitabu cha Isaya 14 na mstari wake na 12. Je, inawezekana sisi tunahusika kuendeleza ajenda za shetani duniani bila kujua? Maana shetani alifukuzwa kutoka wapi? Mbinguni. Amekuja duniani na anajua kwamba muda wake ni mchache. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wake ni wa 10 hadi mstari wake ni wa 12.
Isaya 14:12 inasema,
Shetani ana ajenda zake na hizo ajenda alianza mbinguni. Je, inawezekana leo tunahusika kuendeleza ajenda zake shetani ama hatuna habari? Soma msomaji tusikie.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Mwana Kiingereza inasema Lucifer, son of morning. Son of the morning. Anaitwa Lucifer. Jinsi Lucifer alipoanguka kutoka wapi? Mbinguni. Nipe habari msomaji.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Kumbe Lucifer ndiye ameangusha nini?
Mataifa.
Mataifa. Ameangusha mataifa, ameangusha mataifa. Nipe habari msomaji.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu.
Kumbe Lucifer ako na nini? Ako na kiti, na anasema kiti changu nitakiinua.
Kiti juu kuliko nyota za mbingu.
Tulia, niwaulize watu wa Mungu, si Lucifer tayari akiwa mbinguni alikuwa juu ya malaika? Maana ya nyota katika kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wake ni 20, maandiko anasema ya kwamba zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume ni malaika saba wa yale makanisa saba. Kwa hivyo maana ya nyota ni malaika.
Malaika.
Lakini wapendwa, Lucifer tayari alikuwa juu ya malaika wa mbinguni. Kwa hivyo haiwezekani ya kwamba atainua kiti chake atawale juu ya malaika, maana tayari alikuwa juu ya nini? Ya malaika. Ni nyota gani alikuwa anataka kutawala juu yake? Msomaji, naomba nipatie kitabu cha Ufunuo 22 na mstari wake na 16, ama usisome, acha nisome. Wewe rudi mahali kwa unasoma kitabu cha Isaya 14 uendelee.
Nimefika.
Asoma
Ufunuo 22:16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo
na iseme, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
katika makanisa.
Nipe habari.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Yesu ndiye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ni nyota gani ambayo shetani hakuwa juu yake? Bila shaka ni Yesu. Maana Yesu anaitwa nyota ya nini? Yenye kung'aa ya asubuhi. Ina maana ya kwamba Lucifer alitaka kuchukua cheo chake na kiti chake akiweke juu ya nani? Ya Yesu. Hivyo alitaka kuwa juu ya Yesu. Alitaka kuchukua cheo cha nani? Cha Yesu. Ndio maana kwa wale ambao wanasoma vitabu ambavyo ni vitabu ambavyo vimeandikwa na mjumbe wa Mungu akiongozwa na Roho wa Mungu, ameandika kitabu kimoja ambacho kinaitwa Maandiko ya Awali, ukurasa wa 145 na ubeti wake ni wa kwanza, page 145 paragraph 1, ambayo inasema ya kwamba Lucifer ama Satan ambaye ni Lucifer was once an honored angel in heaven, next in honor to God's dear son.
Sawa.
Kwa hivyo shetani mbinguni alikuwa ameheshimika na alikuwa katika cheo ambacho alikuwa karibu na nani? Na mwana wa Mungu. Ina maana ya kwamba kutoka kwa Mungu tulikuwa tunakuja kwa nani? Kwa Yesu. Alafu baada ya Yesu tunakuja kwa nani?
Lucifer.
Kwa Lucifer. Ndiye alikuwa watatu katika cheo mbinguni. Na hivyo akawa hajaridhika na cheo hicho, anataka kuchukua cheo cha nani? Cha Kristo Yesu. Hiyo ni ajenda moja ambayo alitaka kufanya, alitaka kuinua kiti chake juu kuliko nyota za nani? Za Mungu.
Samuel.
Maana yake alitaka awe juu ya nani? Ya Yesu, kama nyota ya asubuhi. Msomaji, endelea kusoma tusikie. Mahali kwa unasoma kitabu cha Isaya. Akasema ako na kiti, na ukisoma Zaburi 103 mstari wa 19, maandiko anasema ya kwamba maana ya kiti ni ufalme. Ina maana ya kwamba Lucifer alitaka kuwa na ufalme wake ama kiti chake cha enzi juu ya Yesu Kristo, awe na ufalme wake ambao unatawala hata juu ya nani? Ya Yesu. Kwa pamoja, eh? Maana ya kiti ni ufalme. Haya, msomaji, mahali unasoma.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Na akasema ili awe juu ya Yesu ataketi juu ya mlima mkutano.
katika pande
Maana ya mlima ni kanisa, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 2:2, kitabu cha Mika 4:1, kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7 na kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 na mstari wake na 15. Maana ya mlima ni nyumba, maana ya nyumba ni kanisa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hivyo alitaka aketi ndani ya kanisa na atawale. Alitaka awe juu ya kanisa. Alitaka ati awe juu ya nini? Atawale ndani ya kanisa. Alitaka kiti chake akiweke ndani ya nini? Ya kanisa, na atawale makutano makubwa. Alitaka atawale mkutano mkubwa duniani. Alitaka kutawala akiwa ndani ya nini? Ya kanisa. Ina maana ya kwamba shetani alitaka kuunganisha kanisa Na serikali ili atawale. Tuko pamoja eh? Church and state, kanisa na serikali aunganishe pamoja, na tutaangalia kama alifaulu ama hakufaulu. Kwa pamoja, watu wa Mungu. Msomaji uko wapi? Endelea. Mahali alikuwa amefika.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Maandiko anasema nitapaa kupita vima vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu.
Aya, angalia mtoto, angalieni watoto wasisumbue sana. Maandiko anasema nitafanana na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Ni Mungu. Nani alikuwa anafanana Mungu wakati ule? Nani alikuwa mfano wa Mungu?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Ni Yesu ndiye mfano wa nani? Wa Mungu. Ndiye alikuwa mfano wa Mungu. Ndio maana Mungu anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu akasema, singular. Mungu akasema. Kwa hivyo Mungu mmoja akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ina maana ya kwamba alikuwa anaambia mwingine ama wengine walio na sura yake na mfano wake. Tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ukisoma katika kitabu cha Kolosai 1:15 na 16, maandiko anasema ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Nani huyo? Yesu. Ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na ndio wanadamu pia nao wameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Lucifer alitaka afanane na yeye aliye juu, na anataka kuchukua nafasi ya Yesu, na alitaka afanane Mungu, hata achukue cheo ambacho atataka kuabudiwa kama nani? Kama Mungu. Na ndio maana hayo ndio mapambano ambayo yanaendelea duniani. Pambano la kwanza ni hilo. Pambano la kwanza ni hilo. Linahusiana nini? Na kumwamini Yesu katika cheo chake kama nani? Yesu cheo chake kama nani? Kama mwana wa Mungu. Na ndio maana jaribu la kwanza shetani Yesu anapokuja duniani na Yesu anapojaribiwa na shetani. Sikia jaribu la kwanza, Mathayo 4, anza mstari wake wa kwanza. Mathayo 4 na kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Jaribu la kwanza, sikiza kwa makini. Vita ambayo ilianza mbinguni, shetani alitaka kuchukua nafasi ya Yesu.
Mathayo 4 aya ya kwanza.
Soma andiko
Mathayo 4 aya ya kwanza inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho hata na Roho nyikani,
na iseme, Yesu akapandishwa na Roho hata nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi,
ili apate kujaribiwa na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40, alafu
Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa, ndiyo.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Tulia. Ati shetani anakuja kwa Yesu na maneno ya kuweka shaka, ya kumwambia ikiwa we ni mwana wa nani? Ikiwa ndiwe mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo anaweka shaka Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Anamwekea Yesu shaka. Namuuliza, anamwambia ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Shetani tayari alikuwa anajua ya kwamba kile kilimfanya atoke mbinguni ni ya kwamba jambo la kwanza alitaka achukue nafasi ya nani? Ya Yesu mwana wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili, alipokuja duniani alikuwa amejua ya kwamba aliangusha mwanadamu kupitia kitu kinaitwa appetite, tamaa ya chakula. Akajua sasa, ili nitake kuangusha Yesu, wache nianzie na ile jaribu ambalo ni jaribu nani? Mwanadamu, Adam. Adamu aliangushwa na chakula. Mungu alikuwa amesema matunda yote ya
bustani Mwaweza kula.
mweza fanya nini? Mweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya musile. Mungu akaweka amri ambayo inajaribu appetite ya mwanadamu. Na leo kuna watu wengi ambao watakosa mbingu kwa sababu ya appetite, chakula tu hapa. Ukisoma Methali 23 na kuanzia mstari wake ni wa kwanza, maandiko anasema ya kwamba utakapoketi chakulani. Hebu soma hiyo andiko.
Methali 23 aya ya 3 inasema,
Anzia pale twende.
Inasema hivi: Tena unjitie, mstari wa pili inasema tena unjitie kisu kooni.
Ndiyo. Ehe, anza moja.
Aya ya kwanza inasema 23:1 Mithali, utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala,
Naam, Mithali. Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala,
muangalie sana yeye aliye mbele yako.
kwanza muangalie sana aliye mbele yako.
Tena unjitie kisu kooni
Kama tena ujitie kisu kooni, Kawa kama ukiwa mlafi.
kama ukiwa mlafi.
Leo kuna watu ambao ni walafi. Kama ni mlafi, jitie kisu nini?
Kooni.
Kooni. Nipe habari msomaji.
Mstari wa 4 inasema
Ndiyo. Usivitamani vyakula vyake.
Mstari wa 3, usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Ndiyo. Usivitamani vyakula vyake vya anasa. Kumbe kuna vyakula vya Si mnavijua vyakula ambavyo ukienda kwa sherehe ndio zinawekwa kwa wingi, si mnazijua?
Anasa.
Mnazijua? Kwa hivyo sitamani vyakula vya anasa, vyakula ambavyo vinapatikana kwa sherehe sherehe, jihadhari navyo, jihadhari navyo. Mungu anasema jihadhari na vyakula vya anasa, kwa maana Mungu alipoumba mwanadamu alimpatia vyakula ambavyo vi vya anasa, alimpatia vyakula vya shambani.
Vya anasa.
Lakini leo watu wanapenda vyakula vya anasa, ndivyo wanavyopenda.
Inamalizia kusema kwa maana ni vyakula vya hila.
Ndiyo, Hivyo ni vyakula vya ujanja, vyakula vya ila. Ndiyo, ni vyakula vya ujanja, ni vyakula vya ila. Hebu angalia kwenye hiyo Mithali 23 mstari wa 20.
20
Maandiko anasema, sikiza baadhi ya chakula hivyo. Hebu soma usikie.
23:20 kitabu cha Mithali inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo.
Na iseme Si mvinyo inapatikana kwa sherehe.
Ndio.
Ndio.
Usiwe miongoni mwao wanyao mvinyo.
Mvinyo.
Nipe habari msomaji.
Miongoni mwao walao nyama kwa pupa.
Na usiwe miongoni mwa wale ambao nakula nyama tena kwa pupa. Usiwe miongoni mwao. Kwa nini?
Kwa maana mlevi na mlafi huingia maskini, umaskini.
Kwa hivyo, kwa maana mlafi na mlevi, ina maana ya kwamba mlafi wa nyama na mlevi wa pombe wanawekwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hoja yetu haikuwa pale. Leo tunaangalia mapambano kuu, na katika pambano hili hata appetite inajaribiwa. Appetite hapa. Je, unakula kwa sababu ya tamaa ama unakula kwa sababu unataka kujenga afya ya mwili wako? Tuko pamoja watu wa Mungu? Maana tumesoma shuleni, si tumesoma na wengine wanaendelea kusoma shuleni ya kwamba kuna food, kuna chakula ambacho kinajenga afya, lakini kuna chakula ambacho kinadhuru afya, si ndio? Na kuna vingine si chakula, ni drugs.
Si chakula.
Maana kuna illegal drugs na kuna legal drugs, si ndio?
Yeah.
Kuna madawa za kulevya ambazo zimekubaliwa na serikali kutumika na zenye hazijakubalika na serikali kutumika. Kwa mfano kafeini inatumika na inakubalika na serikali, si ndio? Tunaipata wapi?
Kwa kahawa.
Kwa majani, kahawa.
Kwa kahawa. Wapi tena?
Kwa sigara.
Kwa sigara. Kafeini na nicotine tunazipata kwa majani chai, si ndio?
Yes.
Lakini ule
Ulevi.
mtumishi unasema hiyo ni ulevi. Ndio. Si hata umesoma shuleni ya kwamba majani chai, kahawa iko na caffeine, iko na nicotine, iko na taa, tobacco. Tobacco, si ndio?
Stimulant.
Stimulants.
Yes.
Marijuana, bangi. Napata kijana anavuta bangi. Bangi. Kiingiza kwa mihadarati. Wana watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu ni ya kwamba appetite yetu inapimwa. Ndio maana wale ambao wanaingia mbinguni lazima washinde kitu kinaitwa appetite. Luka 21. Luka 21 soma mstari wake wa 36. Katika mapambano makuu appetite ya Yesu ilijaribiwa, appetite ya Adamu ilijaribiwa akaanguka.
Inasema
Appetite ya Yesu ilijaribiwa akashinda.
Na hata ya Danieli.
Danieli alishindwa katika hali ya appetite, hakuwa mlafi.
alishinda.
Danieli 1, enda usome nyumbani pole pole tu. Danieli waliambiwa kule na kunywa divai, chakula na divai ya mfalme.
Mfalme.
Wakasema sisi hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Lakini leo vijana wa leo wanataka vyakula hivyo vya kifalme, ndivyo wanataka.
Msomaji uko wapi?
Inasema 21:36.
Ndiyo. Barikiwa.
Inasema basi keseni 34 inasema basi jiangalieni mioyo yenu
34, nzuri. Barikiwa. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
isije ikalemewa na ulafi na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Siku ile
Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
kama tulia. Kwa hiyo kuna siku ambayo inakuja kujaribu watu na inakuja kwa ghafla kujaribu kila moja anayekaa wapi duniani. Kuna siku na nitawaonyesha. Kuna siku inakuja kujaribu kila mtu, na tunapoenda kujaribiwa, hata appetite yetu itajaribiwa. Maana kuna wakati ambapo inaenda kusemekana katika dunia hii hakuna kununua wala kuuza isipokuwa kuna chapa ya nani? Ya mnyama. Sasa wakati huu itakaposemekana hivyo, ikiwa wewe umelemewa na ulafi na ulevi, na Mungu atatupatia chakula na maji tunywe, na umelemewa na ulevi, utatoa pesa wapi ya ulevi? Utatoa pesa wapi ya ulafi?
Itabidi upokee chapa.
Itabidi ukubaliane na chapa ya mnyama. Itabidi ukuwe upande wa shetani.
Ndio.
Kwa sababu ya nini?
Ulevi na ulafi.
Ulevi na ulafi. Kwa hivyo tujihadhari sana na ulevi na tusijifunze ulafi, ulevi wa namna yoyote, na tusijifunze ulafi.
Ulafi.
Tuwe watu ambao wako na self control. Ati wako na nini? Self discipline. Watu ambao ni principled, watu ambao waongozi na appetite,
Wako na kiasi.
wako na kiasi. Ati watu wako na nini?
Yes.
Inaitwa temperance. Temperance. Mungu anataka watu ambao ni temperate, watu ambao wako na temperance. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Kama tuko pamoja nione kwa ishara ya mkono kama tuko pamoja. Asante, Mungu awabariki sana.
Amina, amina, amina.
Sasa tunapiga hatua. Sasa kando na shetani kutaka kuchukua nafasi ya mwana wa Mungu, kando na hiyo, shetani pia alikatana na amri za Mungu na kumtenda Mungu dhambi. Tuko pamoja eh?
Amina.
Na katika mapambano ya mwisho ni amri za Mungu na Yesu mwana wa Mungu. Mambo mawili tu. Hiyo ndio kitu nataka nikuonyeshe, alafu nimalize. Msomaji, naomba nipatie Ezekieli. Ezekieli 28. Ezekieli 28. Shetani jambo la kwanza alijiinua, alitaka fana Mungu na alitaka kuketi ndani ya kanisa ili atawale makutano makubwa, na pia alikatana amri za Mungu, anakatana sheria za Mungu. Msomaji,
Ezekieli 28
anza mstari wake ni ule wa 14, inasema
mstari wa 14 inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta,
ndiyo, Lucifer alikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nipe habari. Ati aliwekwa juu ya mlima mtakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Nipe habari.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Kati. Nipe habari.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Kwa hivyo Lucifer, uovu ukaonekana ndani yake, uovu ukaonekana ndani yake.
Yako. Yako.
Maliza andiko.
Kwa wingi wa usuhusi wako watu
Kwa wingi wa uchuuzi wako, udhalimu,
walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
nawe. Kwa hivyo Lucifer akawa ametenda dhambi.
Dhambi.
Nini maana ya dhambi? Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi.
Uasi wa sheria.
Ni uasi wa sheria za Mungu. Isaya 24 mstari wake ni wa 5. Maandiko yanatuambia kwamba Isaya 24 mstari wa 5. Kwa hivyo Yohana wa kwanza 3:4 inatuambia sin is transgression of the law, of the law.
Law
Kwa hivyo ina maana ya kwamba shetani alitenda dhambi akakataa na akaasi sheria za nani?
za Mungu.
Za Mungu.
Akaasi sheria za Mungu.
Isaya 24 verse 4 ama verse 5 inasema, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Verse 5. Naam. Ndiyo. Tena dunia hii ambayo tunakaa imetiwa najisi kwa watu wanaofanya nini?
Wanaoikaa
wanaoikaa, kwa maana wamesiasi sheria
Wanaoikaa. Kwa nini? Wameasi sheria kama vile shetani ameasi Ametenda dhambi, ameasi nini?
Sheria,
Na hivyo kuna watu ambao katika dunia hii wameasi nini?
sheria, sheria.
Wameasi nini? Nipe habari msomaji.
Wamebadili amri,
Wameibadili amri. Kwa hivyo kile kinafanya waasi sheria za Mungu ni kwa sababu wameibadili amri moja, wameibadili amri. Nipe habari.
wamelivunja agano la milele.
Wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo kuna amri moja ambayo ilibadilishwa, na baada ya kubadilishwa kwake watu wakawa wameasi nini? Sheria, na wakaanza kukatana sheria za nani? Za Mungu, kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilishwa, ambayo ni agano la nini? La milele. Na shetani mbinguni pia alikatana sheria za nani? Za Mungu, akawa ametenda nini? Dhambi. Ina maana ya kwamba leo kuna watu wako upande wa shetani katika kukataa sheria za nani? Za Mungu. Wako upande wa shetani katika kukubaliana na amri ya Mungu ambayo ilifanya nini? Ilibadilishwa, ambayo ni agano la milele. Msomaji, ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele ambayo ilibadilishwa inafanya watu leo dunia iwe imetiwa najisi kwa sababu watu wamekataa sheria za Mungu?
Yes, ni Sabato.
Kitabu cha Kutoka 31 mstari wake na 15 inasema,
Mstari wa 15 inasema kazi itafanywa siku sita,
twende. Mungu anasema kazi itafanya siku ngapi?
siku sita,
Ati kazi itafanya siku ngapi?
siku sita,
Ati kazi itafanya siku ngapi?
siku sita,
Hata kusoma unafaa kusoma siku ngapi?
sita,
Masomo ya dunia unafaa kusoma siku ngapi?
sita,
Mambo yako ambayo unafanya siku ngapi?
sita.
Masomo, msomaji.
Lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni sabato ya kustarehe kabisa,
ni sabato ya kupumzika kabisa,
ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana,
ndiyo ni takatifu kwa Bwana, si yetu.
kwa Bwana,
Ni takatifu kwa nani?
kwa Bwana, kwa Bwana.
Ni takatifu kwa nani? Nipe habari.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Mtu yeyote atakayefanya kazi katika siku ya Sabato,
hakika yake atauawa, hakika yake atauawa.
ati hakika yake atafanya nini? Vile mzinifu atauawa, vile muuaji atauawa, vile mwabudu sanamu atauawa, mwenye pia anafanya kazi siku ya Sabato atafanya nini?
Atauawa.
Atauawa. Maliza mstari wa 16.
Kwa ajili yayo wana wa Israeli wataishika Sabato,
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato.
kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele
Ni kumbe Sabato inafaa kutunzwa na Israeli wa Mungu katika vizazi vyao, ni agano la.
vyote, milele.
Kwa hivyo amri ambayo ilibadilishwa ambayo ni agano la milele ni na ambayo inafaa kutunzwa na Waisraeli katika vizazi vyao.
Sabato vyote.
Leo kuna Israeli wa Mungu katika Agano Jipya.
Ndio.
Wagalatia 6:15. Wagalatia 6:15. Je, ni Israeli ile ya kimwili ambayo inazungumziwa ama ni Israeli gani?
Inasema
Wagalatia 6:15 inasema
Galatia 6:15, kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya kipya.
hadi 16. Kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wote
Na wote watakao enenda kwa kanuni hiyo,
wote watakaoenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya, amani na iwe kwao
amani na iwe kwao na rehema, naam, kwa Israeli wa Mungu.
na nini? Na rehema. Naam, kwa Israeli wa Mungu. Kwa hivyo Israeli wa Mungu ni wale ambao wanaenenda kwa kanuni ya kiumbe,
Kipya,
Kipya.
na wote walio ndani ya Kristo Yesu wamekuwa, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
viumbe vipya.
Kwa hivyo tukiwa ndani ya Kristo Yesu tunakuwa viumbe vipya. Hiyo ni andiko gani?
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Mstari wa 17.
Yote aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
kipya, mapya.
Na hivyo wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu ni viumbe vipya, wanahitajika wao Israeli wa Mungu, na wanafaa kutunza nini?
Sabato,
Maana ni agano la Mungu la milele, la milele.
agano la milele la milele.
Kwa pamoja watu wa Mungu.
Amina.
Na hivyo kuna amri moja ambayo ilibadilishwa. Nani walibadilisha? Danieli 7:25 inatuambia ni serikali. Danieli 7 kuanzia mstari wake wa 23 hadi mstari wake wa 25 inatuonyesha kwamba kuna serikali ya mwisho duniani inaitwa serikali ya Roma ya mpinga Kristo, serikali ya kikanisa ya Roma. Ilibadilisha amri ya Mungu ya Sabato, yakatoa Jumamosi, wakapeleka siku gani?
Jumapili.
Na leo watu wengi ambao wanafanya ibada Jumapili wanafanya wakiwa wanafuata sheria ya serikali gani?
Ya Roma.
Ya kanisa la Roma. Kanisa ya serikali ya Roma ndio wanafuata. Hawafuati nani?
Mungu.
Hawafuati Mungu. Na wamekataa amri ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa maana serikali ya Roma ilibadilisha sabato ya nani?
Ya Mungu.
Ambayo ni agano la nini?
Milele.
Wakatoa siku gani?
Siku ya saba wakapeleka siku ya kwanza Jumapili.
Siku ya saba Jumamosi, wakapeleka siku ya kwanza Jumapili. Na hivyo shetani akawa amefurahi, na shetani akawa amejua tayari ako na watu wengi walio upande wake, wanatetea ibada yake. Akarudi ili achanganye watu akili zao, akainua nabii mwingine wa uongo ambaye anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka ya 600 hapa, alafu akaanzisha ibada ya Ijumaa. Baada ya kuanzisha ibada ya Ijumaa, si kwamba mambo haya yalikuwa yametabiriwa. Sikiza, mambo haya yalikuwa yametabiriwa katika neno la Mungu kwa njia gani? Ya kwamba makundi yatakuwa matatu duniani. Ati makundi yatakuwa mangapi?
Matatu.
Matatu duniani. Wacha nikuonyeshe ya kwamba Mungu alikuwa ametabiri ya kwamba makundi yatakuwa matatu duniani ya ibada. Hata misalaba ilikuwa mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Yesu alitunika msalaba wapi?
Wa katikati.
Wa katikati. Pande hii alitunikwa mwizi, pande hii na mnyang'a.
Mnyang'anyi.
Yohana 10:1. Alafu nikuonyesha makundi ya ibada ni tatu duniani, na Mungu alikuwa ametabiri atakuwa matatu, lakini kundi lake Mungu ni moja, si mengi.
Yohana
Soma usikie.
10:1 inasema, Yesu aliwaambia, amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlango katika zizi la kondoo
Naam. Yesu aliwaambia, mimi nawaambieni, asiyeingia mlangoni. Nani mlango wa kweli? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu ndiye mlango. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Maandiko anasema hakuna mtu anaweza enda kwa Baba asipopita kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ndio maana hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema alikabidhi maisha yake kwa yule ambaye atakaye hukumu kwa haki, na akasema ya kwamba Yesu ndiye alama ya nini?
ya kiama.
Ya kiyama. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hivyo. Alisema Yesu katika kitabu cha Qur'ani anasema Yesu ndiye alama ya kiyama. Oh, kumbe umebeba Qur'ani. Barikiwa. Hata niko nayo kwa gari. Tunataka tuweze kuelewa ukweli, tusije tukapotea. Ile tujue ukweli uko wapi, tusije tukachanganywa akili zetu. Sikiza rafiki, ulikuwa unasoma wapi?
Yohana 10 mstari wa kwanza.
Maandiko anasema yeye asiyeingia,
Yeye asiyeingia malangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi.
lakini huyo ni naye. Na ndio maana Yesu alitunikwa msalabani pamoja na wengine wawili, mmoja upande huu, mwingine upande huu. Yohana, naomba unipatie Yohana 19:18. Changamka msomaji.
19:18 inasema,
Tunataka kuangalia, je, inawezekana leo kuna watu ambao wako upande wa shetani na wana habari?
nitasoma. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye,
Wakasulubisha Yesu huko na wengine wawili pamoja na Yesu,
mmoja huku na mmoja huku,
mmoja upande huu na mwingine upande huu, Yesu katikati.
Yesu katikati.
Yesu katikati. Na ndio maana ibada ya Sabato ni ya katikati, ni ya katikati.
Ya katikati,
Ibada ya Ijumaa pande hii, ibada ya Jumapili pande hii, ya Yesu wapi?
katikati.
Msomaji, je, maandiko yalikuwa yametabiri makundi matatu duniani? Na je, haya makundi matatu, msomaji, naomba nipatie kwenye kitabu ni kile cha Zakaria. Fika pale, alafu mstari wake anza wa 8.
Zekaria 13 inasema, hata itakuwa ya kwamba
Inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili, makundi mangapi?
katika nchi yote mafungu mawili, mafungu mawili, mafungu mawili,
Makundi mangapi? Makundi mangapi? Yatafanya nini?
yatakataliwa mbali,
Kwa hivyo Mungu atayakatalia wapi?
mbali,
Kwa hivyo makundi mawili Mungu alisema atayakatalia wapi?
mbali,
Kwa hivyo si makundi yake ameyakataa. Maliza usikie.
nao watakufa,
Nao watakufa, asema Bwana.
asema Bwana.
Tumeambiwa kwamba yule ambaye atakataa sabato ya Mungu na kuivunja na kufanya kazi kwa sabato, hakika yake atafanya nini?
Atauawa,
Na maandiko anasema hao makundi mawili yatafanya nini?
yatakataliwa mbali,
Yatakataliwa mbali nayo, asema.
nao watakufa, asema Bwana.
Nipe habari.
Lakini fungu la tatu
Lakini fungu la tatu
litabaki humo, nami nitalileta fungu lile la tatu
litabaki humo, ndiyo, na kulipitisha
na kulipitisha kati ya moto, nami nitawafisha
safi.
Nitawasafisha.
Nitawasafisha kama fedha isafishavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Nipe habari. Twende.
Wataliitia jina langu, nami nitawasikia.
Wataliitia jina langu, nami nitawasikia.
Mimi nitasema, watu hawa ndio
Mimi nitasema watu hawa
watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu.
Tulia. Kwa hivyo Mungu atakuwa na watu wake ambao ni kundi la ngapi? La tatu, ambao Mungu atawasafisha wawe safi.
La tatu,
Na anasema hao ndio watakuwa watu wangu, na watasema Mungu ndiye Mungu Waibrania 8 mstari wake ni wa 10.
Mungu wetu.
Maandiko anasema hivi, Waibrania 8:10 nasema ya kwamba na hili ndilo angano nitakalo angana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema
Ina
Bwana
Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na ndani ya mioyo nitaziandika, nami nitakuwa Mungu
sawa
Mungu wao, watu wangu,
kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakubali sheria za nani?
sa Mungu
za Mungu
Ziandikwa wapi?
kwa kipande
ndani ya
Katika nia zao na ndani ya mioyo
mioyo yao,
yao
Katika Agano la Kale ziliandikwa katika mbao mbili za mawe.
mawe
samaa
Katika Agano Jipya zinaandikwa wapi?
moyoni.
Katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu, ili tutafakari sheria za Mungu na kuzitenda kwa pamoja.
yetu
Amina.
Wale wanafanya ibada Jumapili wanakubali sheria za Mungu zinafaa kuandikwa katika mioyo yetu?
Hapana,
Hawakubali, wanasema zidisha, mpaka wanaimba kawimbo pale Kalvari yote yamekwisha. Uongo hiyo, na watu wanakubalisha. Kumbe badala ya kuisha zinafaa kuandikwa wapi?
moyoni.
Ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Na maandiko anasema ya kwamba hao ndio watu wake, na watasema Bwana ndiye Mungu wetu. Watu wa Mungu kina nani? Waibrania 4:9. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Waibrania ati imesalia raha ya nini?
4:9.
Ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ya Sabato.
Unaona? Ati ndio watu wa nani? Wenye wanatunza nini?
Sabato,
Wakati watu wamekataa Sabato, watu wa Mungu wanatunza nini?
Sabato.
Wanatunza Sabato. Na hivyo Mungu atakuwa na watu wake duniani.
Amina.
Au watu wa Mungu, sikiza. Kumbe watu wa Mungu, sikiza, wana mambo mawili. Na ndio nataka nikuonyesha alafu nimalizie pale. Sikiza, hayo mambo mawili ni gani? Ufunuo 10. Nilikuwa nataka kuonyesha tu katika vita kubwa. Na katika vita hivi shetani anakusanya watu wake na Mungu anakusanya watu wa Wewe utaamua utakuwa upande gani?
Watu wake.
Maana ukienda kitabu cha Ufunuo 14 kuanzia mstari wake ni wa 9, kisha malaika mwingine watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akisujudu ya mnyama
Asimsujudu
Mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa mnyama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya nani? Ya Mungu, iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
ya Mungu kondoo
Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala wana raha mchana wala usiku. Hao wamsujudie huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokea chapa ya jina lake.
lake
Sasa sikiza, hiyo ni kikundi kimoja ambacho kimekubaliana na ibada ya nani?
ya shetani
Ya shetani. Ibada ya nani? Ya mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa ya nani? Ya mnyama.
mnyama
Maandiko yanasema watakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu, mapigo saba ya mwisho. Alafu baadaye watateswa kwa moto na kiberiti.
kiberiti
Alafu kikundi cha pili, ukiteremka mstari wa 14, 12 inasema hapa ndipo penye subira ya nani?
ya watakatifu
ya watakatifu za
Hawa wazishikao amri za nani?
za Mungu na
Mungu
Na imani ya Yesu.
imani ya Yesu.
Mambo mangapi?
mawili
Amri za nani?
Za Mungu na imani ya Yesu.
Na imani ya nani? Yohana wa kwanza 5 mstari wa 3 tunapomaliza.
Yohana wa kwanza
Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wake wa 30, maandiko anasema yeye asiye pamoja nami yu kinyume
na
changu
changu, naye asiyekusanya pamoja nami anata.
anatawanya.
anatawanya.
Asoma andiko hilo alafu tumalize.
5 mstari wa 3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake,
Ndiyo kwamba kumbe wale ambao wanapenda Mungu wanashika amri za nani? Wale wanapenda Mungu wanashika amri za nani? Nipe habari msomaji.
wala amri zake si nzito, si nzito,
Na amri za Mungu si. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria amri za Mungu ni ngumu, amri za Mungu si ati si.
nzito nzito
Nipe habari msomaji.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda nini?
ulimwengu
Ndiyo,
Na huku ndiko kushinda
huku ndiko kushinda kushindako hiyo.
ulimwengu, hiyo imani yetu.
Atie imani.
Yetu.
Imani yetu ni gani? Maliza.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ati mwenye naamini Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ati mwenye naamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Si mwenye naamini Yesu ni Mungu mwana, ni mwenye naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Na hivyo vita za mwisho duniani ni kati ya amri za Mungu
Na Yesu mwana wa Mungu.
Na Yesu mwana wa Mungu na shetani ambaye amekataa amri za Mungu na amekataa Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa sisi ndio tunafanya uamuzi. Je, tunataka kuwa upande wa Mungu tukishika amri za nani na tukiwa na imani ya nani? Ya Yesu. Na imani ya Yesu ni ya kuamini ya kwamba Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu mwana kama vile wenye wanaamini utatu wanaamini ati kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ati hao watatu ndio Mungu mmoja. Biblia haifundishi hivi. Biblia inafundisha kuna Mungu mmoja aliye Baba, na ako na mwanawe ambaye ni nani?
aliye Baba, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Na ako na roho moja ambaye ni roho Roho wake, na huyo roho wake bado ni roho wa mwana, ni roho wa mwanawe ambaye pia anaitwa Roho wa Kristo.
Roho wake. Mwana wake.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Na hivyo tunahitaji kusimama pale. Tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la Kwa hivyo wapendwa, ni wangapi wanasema tungependa tuweze kuwa upande wa Yesu,
Pembeni.
Amina.
tuweze kukusanya pamoja na Yesu? Asante watu wa Mungu, tunaenda kuomba, tunaomba.
Amen.
Piga magoti tuombe. Ukisoma katika kitabu ni kile cha Luka 21:41, nasema Yesu akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Ina maana ya kwamba ikiwa Yesu alipiga magoti akaomba, sisi ni wanadamu, sisi ni mavumbi, tumeumbwa na mavumbi, lakini Yesu aliye mwana wa Mungu, imagine alinyenyekea akapiga magoti akafanya nini?
Ndio. Ndio. Naam. Akaomba.
Kwa hivyo sisi ni mara ngapi tunahitaji kupiga magoti hata kuomba?
Mara nyingi.
Kwa maana Zaburi inasema 95 mstari wa 6, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu wetu aliyetuumba.
Mbele za
Kwa hivyo kama tunaamini ya kwamba Mungu alituumba, tunafaa kupiga magoti tunapoomba, tunamuomba yeye na tunamwabudu yeye. Tunaomba.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa nafasi ya kujifunza neno lako mchana wa leo. Bwana, umetusaidia kuelewa tuko katika mapambano makubwa. Kuna wale ambao kwa upande wa shetani, kuna wale ambao wanaendelea kuwa upande wa Yesu na upande wa Mungu wa mbinguni aliye Baba wetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na wale ambao wanaendelea kukusanya pamoja nawe Kristo, na kuna wale ambao wanaendelea kutapanya mbali nawe Kristo, wakifanya kazi pamoja na shetani. Bwana, tusaidie tusiwe upande wa shetani, tusaidie tu upande wako, tusaidie tu upande wa mbingu, ili kwamba Kristo unaporudi mara ya pili tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao wameandalika kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni na kwa ajili ya kupata uzima milele. Jina lako litukuzwe katika kila jambo, neema yako itoshe kila moja. Bariki wanafunzi wa shule hii, bariki pia mwenye shule hii, bariki walimu wote, bariki watumishi wako wote, na neema yako itoshe watu wao wote. Bwana, chochote ambacho wanafanya kifanikiwe na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Asante, Mungu awabariki, neema ya Yesu.
Amina.